Naam, tutawafundisha wafungwa kulima huku tukiwapunguzia adhabu au kifungo polepole ili warudi kwenye jamii, kwa sababu sisi ni Waafrika na tunatakiwa tuishi kama Waafrika. Maneno haya sio ya kwangu mimi Mwalimu Isaya Benson, ni maneno ya mwamba Ibrahim TRAORE ambaye ndivyo alivyoongea katika mambo mengi anayoendelea kuyafanya ndani ya taifa la Burkina Faso, likiwemo pamoja na hili. Na hii yote inakuja ni kwa sababu mnakumbuka niliwaambia hapa kuwa ameamua kuwageuza wafungwa kuwa ni chombo cha uzalishaji, ni chombo yani, badala ya wafungwa wakae, serikali ikiwahudumia kwa pesa nyingi katika kuwalisha au kumanage haya magereza, lakini akaamua Ibrahim TRAORE kuwabadilisha kuwa ni chombo cha uzalishaji. Na katika kuzalisha nilikuambia hapa masuala ya nafaka, ukiongelea ngano, ukiongelea kama maparachichi, ukiongelea viazi, ukiongelea mchele, ukiongelea maharage na mazao mengine pia vile vile wameweza kuzalisha. Sasa kwa upande wa ngano, ambapo sasa ndani ya Burkina Faso Ibrahim TRAORE ameweza kuanzisha kiwanda cha kutengeneza tambi, na tambi hizi zinatokana na ngano. Ngano na maji ndio tambi zinatengenezwa. Lakini sio hivyo tu, amezindua tena na kiwanda kingine cha kutengeneza unga wa ngano, unga wa ngano ambao ndani ya taifa la Burkina Faso hiki kitu kilikuwa hakipo. Kwa hiyo hii yote au maendeleo haya yote ametumia wafungwa pamoja na wakulima pia, lakini na wafungwa pia vile vile wamefundishwa. Sasa hii amesema tunatakiwa tuishi kama Waafrika. Kwa nini tuishi kama Waafrika? Kwa sababu mwanzo wa Afrika tulikuwa hatuna magereza. Huko nyuma magereza zilikuwa hazipo, kwa sababu jamii za watu zilikuwa zimefundishwa maadili, na maadili haya hakuna mtu ambaye alikuwa anaanza kuanza kufanya wizi, kufanya ujambazi. Lakini hii ni tofauti kwa sababu kumbuke, wakoloni walipokuja Afrika wakaja wakachukua baba zetu huku, wakachukua mama zetu, wakawapeleka kwenye mataifa yao huko Ulaya. Kwa hiyo sasa kule watu wanaishi kwa ajili ya kusurvive, na ndio maana umekuta movie nyingi sana zinaelezea wakiweka karakta ya Mwarabu basi ataakti kama gaidi, lakini wakiweka karakta ya mtu mweusi ataakti kama jambazi, muuza madawa ya kulevya, ni mtu ambaye haeleweki katika jamii. Kwa hiyo ikatutengenezea. Kwa hiyo huku ilikuja kuingia mpaka huku Afrika na mambo kadha wa kadha yakawa yako hivyo. Kwa hiyo lakini Afrika tulikuwa tuna mifumo hii ya magereza, tuwekeane magereza kwa sababu kulikuwa hakuna uhalifu. Maana mahali ambapo hakuna uhalifu huwezi ukaweka magereza. Siamini kama Vatican kuna magereza, kwa sababu pale watu wanaishi, na ni nchi ambayo pia haina jeshi pia vile vile. Ukumbuke Vatican ni taifa dogo lenye wakazi 800, sorry, wakazi 800. Walikuwa 801, mmoja akafa, wakabaki 800. Sijui kama watakuwa wamepungua sasa hivi. Ni kwa sababu ya jamii ile pale imefundishwa ni namna gani ya kuyaishi maadili. Kwa hiyo Afrika hatukuwa na haya mambo, na nchi zingine hizi kama Vatican ujue wameiga utamaduni na utaratibu kutoka Afrika. Na mtu ukitaka kujua kuwa hili naloliongea ni ukweli, mfano sasa hivi nakupa homework, nenda kwenye jamii za Wamasai. Kwenye jamii za Wamasai wanajua the way wanavyomalizaga migogoro yao. Namna ya kumaliza hii migogoro wao wanajua Wamasai. They know, wanajua vizuri sana watamalizaje hii migogoro yao. Kwa wanachokifanya sasa hawa mfano hii jamii ya ndugu zetu wa Masai, wanachokifanya kama kuna mtu amechemka, kuna wale laiguanan, wale ambao sasa ni wazee ambao wakiongea, yani hata kama mtu ameua mtu, yani kuna namna tu ambavyo the way wanavyofanya, kwa sababu kwao kule ukuti magereza, kukuwa na magereza. Kwa hiyo ndio maana mwamba Ibrahim TRAORE anasema sasa tunatakiwa tuishi kama Waafrika. Matokeo yake hawa walioingia gerezani wanatakiwa wafundishwe kulima. Wakifundishwa kulima, maana sasa hivi wamepata ujuzi mbalimbali kutokana na the way ambavyo wamekuwa wakifundishwa swala la kilimo ndani ya taifa la Burkina Faso. Nilikuambia juzi hapa kuwa TRAORE baada ya kutumia wafungwa hawa kwa ajili ya kuzalisha nafaka, mazao ya nafaka kama vile ngano, hivyo maparachichi, mahindi, maharage, mchele, mpunga tuseme. Baada ya kuwatumia hawa Wafungwa, na hawa wafungwa wamekuwa wao wenyewe wakiongea kwenye magereza yale Burkina Faso, wamekuwa wakiongea wao wenyewe kuwa kwa kweli tunashukuru serikali na tunamshukuru rais kwa sababu tuliingia hapa tukiwa ni watu wabaya, hatuelewi lolote, lakini tumejifunza mambo mbalimbali, kwa sababu TRAORE alisema anaamini gereza ni mahali pa mabadiliko, kumbadilisha mtu tabia na sio pawe mahali pa adhabu. Ni mtu pekee mwenye roho ya ubaba ndo anaweza kaongea hivi. Siku zote nimekuwa nikimfananisha Ibrahim TRAORE na Comrade John Joseph Magufuli aliyetangulia mbele za haki. Nadhani mnakumbuka wakati fulani ambapo nadhani alikuwa ni mkuu wa magereza yule ambaye alimwambia Magufuli kuwa tuna upungufu wa askari. Magufuli akasema mimi siongezi askari kwa sababu ninachokitaka ni hawa pia waweze kutoka huko warudi waungane na sisi katika kulijenga taifa. Ukumbuke mtu anayeongea hivyo ni mwenye moyo wa ubaba. Mtu ambaye hana moyo wa ubaba yeye hawezi akajali vitu kama hivyo na hawezi akazingatia haki za wale watu, kwa sababu sio kila aliyeko gerezani ana makosa. No, sio kila ndugu zetu wengine wako magerezani ni kwa sababu pengine kesi za kusingiziwa, mwingine alibambikiwa tu kesi, mwingine yuko gerezani aliyetakiwa awepo gerezani hajaenda gerezani kwa sababu pengine ana uchumi fulani, umeona ni mifumo fulani tu hivi imepindishwa, ndio maana yuko gerezani. Kwa haya ndio mambo ambayo sasa Ibrahim TRAORE hayataki. Haya mambo amesema tutawafundisha wafungwa kulima kilimo, na wakishajifunza kulima ili warudi kwenye jamii wawe raia wazuri, na kadri wanavyoendelea kujifunza wataendelea kupunguziwa kifungo. Maana kama mtu alikuwa amefungwa let's say miaka 20, lakini wanamwangalia na kujaribu kumonitor tabia zake na nini, badala ya miaka 20 atafundishwa kilimo kwanza. Akishamaliza au akishajifunza vizuri, basi kitakachofuata hapo ni kumtoa gerezani. Akishatoka gerezani basi aendelee na maisha yake huko mtaani. Na wafungwa wenyewe hawa ambao wako kule magerezani, na wao wamekiri kuwa wakitoka kule wanaenda kuwa baba wazuri kwenye familia zao, wanaenda kuwa mama bora katika familia zao, wanaenda kuwa watoto wema kwa wazazi wao, na kujaribu sasa kujiendeleza kwa ule ujuzi walioupata kutoka kule gerezani kwa ajili ya kusaidia familia zao na kusaidia jamii pia na kusaidia taifa pia la Burkina Faso. Huyu ndiye Ibrahim TRAORE, kijana mdogo, umri miaka 36, lakini mambo anayoyafanya au mambo anayoyaongea ni mambo ambayo usingetegemea kuwa kijana wa hivi anaweza kaongea hivyo. Ndio maana anasema umri wake ni mdogo, lakini kiukweli TRAORE amebeba roho ya ubaba, roho ya mababa wa Afrika, wakina Julius Kambarage Nyerere, wakina Colonel Muammar Gaddafi, wakina nani huyu alikuwa anaitwa wa Zimbabwe, Robert Constantine Gabriel Matibiri Mugabe, wakina Kwame Osagyefo Nkrumah, wakina Thomas Isidore Noel Sankara, wakina Ahmed Sekou Toure na wengine wengi wengi mababa. Nisimsahau sana Colonel Muammar Gaddafi kwa sababu yeye ni wa hivi majuzi juzi hapa, ambaye na yeye alikuwa anataka kuiona Afrika inaenda mbele, Afrika inaweza kupiga hatua. Kwa haya sasa ndio ambayo Ibrahim TRAORE ameyaongea kuhurumia wafungwa. Amesema pale gerezani wafundishwe kulima, manake skills za kilimo, kilimo gani bora, yani wafundishwe ubora wa kilimo, kwa sababu tunakumbuka vile ambavyo amepata matokeo makubwa sana kwenye swala la kilimo, hasa hapa kwenye sekta ya kilimo ndani ya taifa la Burkina Faso, baada ya kuwa ameweza kuwapa wakulima matrekta yale, tunakumbuka matrekta 400 yale, lakini na vifaa vingine pia kama water pump machine, lakini pia kama power tillers na pikipiki na mbegu pia ambazo aliwapa mbegu kwa ajili ya kupanda. Ameona matokeo ni makubwa sana. Kwa ndio maana akasema hawa wafungwa wafundishwe ni namna gani, manake gerezani pale pawe ni sehemu ya mafunzo yao, alafu huku wakipunguziwa adhabu, maana mwisho wa siku tutatakiwa tuishi kama Waafrika, kwa sababu Afrika kwetu huku haikuwa jadi yetu, haikuwa jamii yetu. Sisi tunafurahia tuko nyumbani, wenzetu wako magerezani, wenzetu wako kule wanapigika, wenzetu usiku na mchana baridi, jua linawawakia mchana, usiku baridi na adhabu mbalimbali zinazoendelea kule, kwa sababu huo haukuwa utaratibu wetu, ni utaratibu tuliokuwa tumeletewa, kwa sababu jamii zetu zilikuwa ni jamii ambazo hazijaharibika. Zilikuwa hazijaharibika kwa sababu gani? Kwa mfano kama kwa wenzetu wa Masai, Kama nilivyotoa mfano, wenzetu kule Wamasai wanachokifanya, mtoto akianza kuonyesha tabia mbaya atakula fimbo 70. Na zile fimbo 70 akila, akiendelea tena tabia mbaya atakuja ataongezewa zingine tena. Kwa hiyo unakuta huyu mtoto automatic anakuwa akielewa kabisa kuwa hapa nikizingua balaa linakuja hapa. Kwa ndio maana unakuta sasa ni jamii ambazo ni za watu ambao ni waelewa, wanaelewa. Kwa ndivyo tulivyokuwa tunalea jamii zamani. Sasa hivi yamekuja mambo ya utandawazi, si haki za binadamu, mtoto si usimpige fimbo na nini. Mwisho wa siku mtoto ambaye hatakiwi kupigwa fimbo, ambaye hapigwi fimbo, mwisho wa siku akikua akiwa mtu mzima ndo anaanza matatizo, kwa sababu utotoni hakufundishwa vizuri. Na kuna mstari mmoja kwenye Biblia unasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, ila fimbo ya adhabu itauondolea mbali. Maana yake mtoto ni fimbo tu, anatakiwa ale fimbo, alafu akikua huku akijua kuwa kumbe haya ni makosa. Ndivyo jamii zetu zilivyokuwa zinaishi, lakini tulivyoletewa mambo ya haki sawa, mambo ya demokrasia, ndio tukabadilikia pale, ikabidi serikali ziingie sasa kwenye mifumo ya kwanza kutengeneza magereza kuwafunga raia wao. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo Ibrahim TRAORE amesema mwisho wa siku tunatakiwa tuishi sisi kama Waafrika, turudi kwenye asili yetu sisi kama Waafrika. Ninawashukuru sana wana Ukuu wa Mwafrika, asanteni sana kuendelea kutufuatilia hapa.